Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, wakaaji wa Kisumu. Naitwa Pastor Sammy Ayub, kanisa la New Life Church hapa Kisumu, maeneo ya Kalusi, barabara ya Kibos.
Asubuhi one on one, na pia Tuesday niko hapa pia kanisani, ushauri one on one. Wednesday wanaenda kuhubiri kwa station JAW TV. Thursday ni ibada na Friday pia ni ibada. Amen. Na pia Friday tuko na kesha hapa kanisani. Hallelujah. So tuko na kesha Friday. Alika mwenzako, mwambie mwenzako baya kufika Friday. Tuko hapa kwa ibada asubuhi ama mchana, na pia usiku tutakuwa na kesha. Mungu atuponye kwa huo mkesha, kwa hizo ibada za hii wiki. Mungu atuponye. Njoo kwa hizi ibada, njoo kwa mkesha, na Mungu wa mbinguni akutendee mema kwa jina la Yesu. Amen. Jumapili ijayo ama hiyo wiki tutakuwa na ibada ya anointing service. Alika mwenzako popote pale alipo, mwalike. Ni ibada ya anointing service. Mimi sijui kila ambacho mtafanya, but Mungu anajua mwenyewe. Amen. Anajua mwenyewe. So ibada Jumapili ni ibada ya upako wa mafuta ama anointing service. Alika mwenzako, karibisha mwenzako, na Mungu wa mbinguni atutendee mema katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Mstari wa 6. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao, akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha. Verse 7. Akawaita wale 12, akaanza kuwatuma wawili wawili, akiwapa amri juu ya pepo wachafu. Verse 8. Akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate wala mkoba wala pesa za kibindoni, lakini wajifungie viatu. Akasema, msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hadi mtakapotoka mahali pale. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko, yakunguteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu. 13. Wakatoa pepo wengi, wakawapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawaponya. Naye mfalme Herode akasikia habari, kwa maana jina lake lilikuwa limeenea. Akasema, Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Wengine walisema ni Eliya, wengine walisema huyu ni nabii au ni kama mmoja wa manabii. Lakini Herode aliposikia alisema, Yohana niliyemkata kichwa amefufuka. Amen. Sikia mtu wa Mungu ulifika kwa ibada hii mchana wa leo. Mungu yuko na makusudi mazuri ni kwa ajili ya maisha yako. Mungu yuko na makusudi mazuri ni kwa ajili ya yeye ambaye anamwamini. Amen. Maandiko matakatifu yanasema hivi, naye Yesu Kristo akastaajabu, akashangaa alipoona watu ama wanafunzi wako na shaka. Ametembea na wao lakini bado imani zao ziko chini. So Yesu Kristo Akastaajabia, wanafunzi wake hawaamini, na pia kuna baadhi ya watu ambao wameona ishara zake na miujiza yake, lakini bado hawaamini. So Yesu akastaajabu, akawa na maswali, kwa nini watu hawa hawaamini? Wameona ishara zangu, wameona matendo makuu nikiyafanya, mbona hawaamini? So Kristo akastaajabu, mbona hawa watu hawaamini? Wanafunzi pia nao wakawa pia hawaamini, doubt. Hakuna jambo baya kama mtu anaenda kanisani na haamini huyo Mungu anayemwabudu. Kwa nini watu wengi wameacha makanisa, wamekimbilia waganga? Imani zao kwa Mungu ziliondoka, maana wanaomba lakini hawamuoni Mungu. So wakatamani waende kwa waganga, maana waganga wanawaona. So ni aibu na inafedhehesha wakati mwanadamu amekosa kumtumainia Mungu ama kumwamini Mungu ama kumdauti Mungu. Haleluya. So Yesu Kristo akawatazama wanafunzi wake, wakawa wana doubt, wametembea na yeye lakini bado hawaamini. Akastaajabu na akamwambia, sasa basi ninawatuma wawili wawili, mwende kila mahali mkatangaze habari zangu. Ninawatuma na ninaweka nguvu ndani mwenu, mwende mkahubiri Injili ili watu waokoke, ili watu wapone, ili watu wafunguliwe. So alipowatuma akawapa amri. Haleluya. Akawapa amri, akawapa uwezo. Ametembea na wao lakini bado hawaamini. Lakini alipowatuma akasema, nawatuma wawili wawili, mwende mkahubiri Injili. So akawapatia amri, akawapatia uwezo kwamba waende huko nje wakahubiri Injili na watu wafunguliwe, na watu wakombolewe, na watu wapone. So alipowatuma aliachilia Roho wake ndani mwao. Haleluya. Alipowatuma kwenda kule nje kuhubiri Injili, Roho wa Mungu alienda na wao. Roho wa Kristo aliwatangulia. Amen. Na alipowatangulia Roho wa Mungu, miujiza na ishara zilitendeka. Maana sio wao walienda, bali Roho wa Mungu aliwatangulia. Na alipoenda kule nje wakihubiri Injili, miujiza na ishara zikatendeka. Haleluya. Naposoma hapo chini sema kwamba wakawapaka watu mafuta, wakawapaka wagonjwa mafuta. Amen. Na wakapona, na mapepo pia yakawatoka. Lakini kabla hapo, sikia, kabla hapo chini kuna maneno yanasema kwamba hivi, mstari wa 8, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu. Akawakataza wasibebe kitu cha njiani, lakini wabebe fimbo. Amen. Aliwakataza wasibebe kitu chochote, wasibebe mkate, wasibebe maji, wasibebe pesa, wasibebe chochote kile, isipokuwa wabebe fimbo. Fimbo ni nini? Haleluya. Amen. Ndio maana nakwambia kwamba tafuta Biblia. Amen. Tafuta Biblia. Jua kusoma maandiko. Elewa Mungu unayemwabudu ni nani. Haleluya. Ukitambua Mungu unayemwabudu kwa kusoma maandiko, hakuna mtu atakudanganya. Hakuna pasta hatakudanganya, maana kama ni neno umelisoma na Roho wa Mungu anakufundisha.
Akawaambia msibebe kitu chochote, wala mavazi msibebe, wala pesa msibebe, wala mkate msibebe, lakini bebeni fimbo tu. Fimbo. Musa alipotumwa aende Misri pamoja na Haruni ili aokoe Israeli, aliambiwa beba fimbo. Ah, my God. Kuna watu wamedharau Mungu, wamedharau maandiko matakatifu, but maandiko ni fimbo. Akamwambia Musa, Mungu, unapoenda Misri basi kamata fimbo, na hiyo fimbo ulionayo mimi Bwana nitajidhihirisha kwa hiyo fimbo. Yani fimbo ni nguvu za Mungu, yani fimbo ni Biblia, yani fimbo ni neno la Bwana. Haleluya. So Yesu akawaambia wanafunzi wake, ninawatuma mwende mkahubiri Injili, ninawatuma mwende mkahubiri Injili, na msibebe chochote, msibebe chakula wala mavazi, msibebe pesa. Haleluya. Lakini beba fimbo tu, bebeni fimbo tu. Amen. Kwa nini Yesu alikataa wanafunzi wasibebe mavazi? Kwa nini Yesu alikataa wanafunzi wake wasibebe chakula, wasibebe chochote kile? Amen. Alijua kwamba wakiwa na Mungu, wakiwa Biblia, wakiwa na fimbo, wakiwa na Bwana, huyo Mungu atatosheleza. Huyo Mungu ata provide for everything. Huyo Mungu ambaye wamembeba atapeana chochote kile ambacho wanahitaji. Haleluya. Aliwakataza msibebe pesa wala mavazi wala chakula, msibebe, lakini bebeni fimbo tu. Na mtakapoenda huko mijini, ingieni kwa nyumba zao, hubirini Injili, na mkiingia kwa nyumbani mwao, kuleni na mkunywe. Wakafukuza hata mavumbi ya miguu yenu pia kunguteni, mwachie wenyewe. Haleluya. Alijua kwamba Yesu, wanafunzi wake wanapoenda kuhubiri Injili, Yesu mwenyewe ata provide for everything. Alisema kwamba msibebe kitu chochote, lakini bebeni fimbo, maana alijua kwamba wako na mahitaji na Mungu wao atahudumia. Haleluya. Asifiwe Mwokozi. Sikia mtu wa Mungu, kuokoka sio aibu, kumwabudu Bwana sio aibu, kumtafuta Mungu sio aibu, kumwamini Mungu sio aibu, maana Bwana yuko na uwezo hakutosheleze mahali ambapo hauwezi. Yeye Mungu yuko na uwezo, hapeani njia. Akawaambia wanafunzi wake, msibebe chakula wala mavazi, maana mimi ambaye nimewatuma, I will provide for everything. I will provide. Nitapeana chakula, nitapeana mavazi, nitapeana mahitaji yenu. Mkinibeba mimi, mkiniamini mimi, nitapeana mahitaji yenu. Nasema hivi, mtu wa Mungu, kuokoka sio aibu, kumwabudu Bwana sio aibu. Naomba huyu Mungu wa mbinguni, inawezekana umedharauliwa kwa sababu ya kuokoka, inawezekana umetupwa, umetengwa kwa sababu umeokoka. Naomba huyo Mungu hakutendee mema. Naomba huyo Mungu a provide ni kwa ajili yako. Naomba huyo Mungu apeane mahitaji ya moyo wako. Haleluya. Anajua mahitaji yako. Haleluya. Yesu akasema kwamba kabla muombe, mimi tayari nimejua mahitaji yenu. Kabla uombe mwanadamu, mimi nafahamu mahitaji yenu. So Mungu Anahitaji tumbebe, tumweke hapa. Anahitaji tumwamini na tumwabudu. Haleluya, tumtegemee, tusiwe na doubt kwa ajili yake. Akawaambia, nendeni mkahubiri Injili, nendeni kila mahali, na mimi Mungu wenu nitatosheleza mahitaji yenu. Ukisoma hapo mbele sema kwamba na mtu asibebe kanzu mbili. Beba ngapi? Moja. Na mtu asibebe hata pesa. Alikuwa anamaanisha nini Yesu? Alikuwa anamaanisha nini kwa wanafunzi wake? Ya kwamba mnapoenda huko, ninajua mahitaji yenu, ninajua shida zenu, basi mimi mnayeniabudu, mnayenitumikia, lazima nitashughulika ni kwa ajili ya mahitaji yenu. Nitashughulika ni kwa ajili ya mahitaji yenu, maana anayajua. Haleluya. Kwa hii ibada, masaa haya ya mchana wa leo, mimi sijui mahitaji yako, lakini Mungu unayemwabudu na kumwamini anafahamu mahitaji yako. Aliwashughulikia wanafunzi akawatendea mema. Naomba Bwana akuhudumie, naomba Mungu akushughulikie kwa hii ibada, naomba Mungu akuhudumie. Usivunjike moyo, usikate tamaa, maana Bwana anafahamu mahitaji ulionayo. Naomba Mungu akuhudumie, naomba Kristo akushughulikie, maana Bwana anaelewa ni nini unahitaji. Haleluya. Akawaambia msibebe mavazi wala vyakula wala fedha, msibebe, lakini bebeni fimbo. Bebeni fimbo, yani neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwenu. Bebeni fimbo. Musa akaambiwa beba fimbo, nenda Misri, na kwa hiyo fimbo nitajidhihirisha, kwa hiyo fimbo nitatenda miujiza. Fimbo. Ukielewa maandiko ya Mungu hautaogopa. Ukijua haki yako hautaogopa. Amen. Musa alipoenda Misri, kabla aende Misri alikuwa na kuogopa, alikuwa na wasiwasi. Akamwambia Mungu, nikienda kwa Farao nitamwambiaje Farao? Akamwambia, nenda mwambie Farao, mimi niliyeko nimekutuma. Na akamwambia, je, atajuaje kama umenituma? Akaambiwa, hiyo fimbo ulionayo utaibwaga chini, na ukibwaga chini hivi itakuwa nyoka. Fimbo. Sasa fimbo ya Musa ilibeba nguvu za Mungu. Fimbo ya Musa ilibeba uwezo wa Bwana. Sasa hapa Yesu anaambia wanafunzi wake, mnapoenda huko wawili wawili kuhubiri Injili, msibebe vyakula wala mavazi wala mali wala pesa, lakini bebeni fimbo. Sikia mtu wa Mungu, kuna wakati mimi hapa tu Kisumu ilipitia hali ngumu sana, na hamkujua. Hapa Kisumu tu kuna wakati nilipitia hali ngumu sana. Amen. One day nilichomoka na nikapotea. Hakuna mtu alijua alienda wapi. Sababu nilisema dunia mahali imenifikisha no. Hapa tu Kisumu mke wangu hakujua nimeenda wapi. Hakuna mtu alijua nimeenda wapi. Lakini nilisema Bwana, hata kama dunia imegeuka, wanadamu wamegeuka, wazuri wamegeuka, wacha nikimbie, lakini Biblia siliachi. Nikachomoka na hii. Niliacha kila kitu kwa nyumba. Amen. Nikasema Yesu, wewe ni muumba mbingu na nchi na vyote, na beba hii Na utanipatia mwelekeo. Hii fimbo naibeba, siachi. Niliacha key ya gari kwa nyumba, everything, nikatoka peke yangu, nimevaa tu fulana na trouser na Bible na naenda. Naambia Mungu patie mwelekeo. Kama umeniita kweli, nipe direction. Haleluya. Na nikafunga simu. Kaambia Mungu, kama umeniita ukweli, naomba unipe mwelekeo. Dhihirisha nguvu zako. Haleluya. Fimbo hii mapepo na mashetani wanajua kwamba kuna nguvu ndani ya Kristo, kuna mamlaka ndani ya Kristo. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, msibebe pesa, wachaneni na pesa na mali, mukaniamini, muniamini tu, munibebe na mtaona ishara na miujiza. Haleluya. Na walipoenda kuhubiri Injili, walikutana na watu, wanafunzi wa Yesu walikutana na watu wenye shida mbalimbali, wenye mapepo na mashetani, wamefungwa na giza, lakini kwa sababu hawakuwa na pesa wala mali wala mavazi, walikuwa na hii fimbo. Amen. Walikuwa na neno la Bwana, walikuwa ndani mwao wamepewa ujasiri, wamepewa nguvu na Kristo. Haleluya. Maandiko matakatifu nasema kwamba na pepo wachafu wakawatoka waliokuwa na mapepo. Haleluya. Na wagonjwa wengi wakawafuata wanafunzi wa Yesu, na wanafunzi wa Yesu wakawapaka mafuta na magonjwa yale yakawaondokea. Amen. Asifiwe Mwokozi. Haleluya. Nasema hivi mstari wa 13, wakatoa pepo wengi, wakawapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawaponya. Kwa nini mapepo yaliwatoka watu? Na kwa nini magonjwa yaliwachilia watu walipowapaka mafuta? Kwa sababu ndani mwao walikuwa na fimbo. Ndani mwao walikuwa na nguvu za Mungu. Ndani mwao walipewa uwezo na Bwana. So mapepo yakawatii na magonjwa yakaondokea watu wakapona. Kwa nini? Walibeba fimbo, walimbeba Jehova, walimwamini Yesu. So miujiza na ishara zikatendeka. Naomba Mungu wa mbinguni, hata majira haya, pasipo fedha na mali yako na masomo yako, kwa imani ukimwamini Bwana unapona. Maana Mungu angalii mali yako, angalii pesa zako, angalii mavazi yako, anaangalia imani yako. Ndio maana wanafunzi wa Yesu wakaambiwa kwamba msibebe mavazi wala pesa wala mali wala mkoba wala mavazi, lakini bebeni fimbo, niaminini mimi tu na mtaona uwezo wa Bwana. So majira haya, yeyote ambaye hatamkubali Kristo na kumwamini ndani mwake, hata kama wewe unaugua kansa, unaugua ukimwi, pressure, arthritis, pneumonia, haijalishi umevamiwa na mapepo, umepigwa na uchawi, ukimwamini Jehova, ukimwamini Yesu aliye fimbo, nyoka wa shaba, ukimwamini kila uchawi unatoweka, ukimwamini kila giza linatoweka. Fimbo ni Yesu, fimbo ni Yesu. Akawaambia msibebe chochote, bebeni fimbo na mwende uko nje, na mapepo yatawatii. Haleluya. Bebeni fimbo tu, sio my God. Anasema sio pesa, sio mavazi, sio mkoba, beba fimbo. Wanafunzi wa Yesu wakabeba fimbo.
Musa akabeba fimbo. Haleluya. Fimbo ni nguvu za Mungu. Fimbo ni uwezo wa Bwana. Beba fimbo peke yake. Nendeni huko nje mkahubiri Injili. Bebeni fimbo, neno la Mungu. Na walipoenda mapepo yakawatoka watu. Wagonjwa wenye magonjwa na maradhi mbalimbali wakawafuata wanafunzi. Akapakwa mafuta na magonjwa hayo yakawaachilia. Amen. Huyu Mungu habadiliki. Ajidhihirishe leo ibada ya Sunday, ajidhihirishe, watu wapone kwa hii nyumba, wafungue kwa hii nyumba, wakomle kwa hii nyumba, si kwa nguvu za moto, si kwa uwezo wako, bali kwa imani, bali kwa imani. Magonjwa yote ya kuondokee, roho ya talaka ikuachilie, roho ya aibu ikuachilie, roho ya matanga, visirani, ndoto mbaya, fimbo. Yesu mwana wa Mungu hakutembelee. Sikia mtu wa Mungu, inawezekana hata masaa haya ukombolewe. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Mbebe Kristo ndani mwako. Yuko na uwezo Yesu kuangamiza hofu ndani mwako. Beba Kristo ndani mwako. Yuko na uwezo kukomesha vita. Fimbo Yesu Kristo. Mweke ndani ya moyo wako. Yuko na uwezo kunyamazisha mishale ya maadui, kunyamazisha wenye kiburi, kunyamazisha wenye majivuno, kunyamazisha mabaya yote. Fimbo, fimbo. Na Musa alipoibeba fimbo, Farao akaona nguvu za Mungu, waganga wa Farao wakaona nguvu za Mungu. Hata pia sisi tutamwamini Yesu, tutamwamini Yesu. Magonjwa yatuondokee, tutamwamini Yesu. Presha ituondokee, tutamwamini Yesu. Kila uchawi, kila urogi ule kukamata ukuachilie, tutamwamini Yesu. Ni fimbo iliyo hai. Haleluya. Ndani ya nyumba hii ondoa shaka, ondoa hofu, ondoa wasiwasi. Mwamini Kristo. Amepewa mamlaka yote na uwezo wote. Mapepo yanamtii, mashetani yanamtii, mauti inamtii, magonjwa yanamtii. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walipoenda kuhubiri Injili, ishara na miujiza zilitendeka. Hata sasa bado Mungu anafanya kazi. Hata masaa haya kwa hii nyumba atende miujiza, kwa crusade pale Koyango atende miujiza, mapepo yang'olewe, uchawi ung'olewe, magonjwa yang'olewe. Haleluya. Ukisoma hapo mbele nasema hivi, mstari wa 14, naye mfalme Farao akasikia habari, kwa maana jina lake lilikuwa limeenea. Akasema, Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Haleluya. Na Herode akasikia ujumbe, akasikia habari ya kwamba watu wanafunguliwa, watu wanapona, miujiza na ishara zinatendeka. Herode akasema, ni nani huyo? Haleluya. Mfalme Herode akasikia habari za Yesu, akasikia jinsi watu wanavyopeana habari kule nje ya kwamba watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wanaokolewa. Herode akasema, na ni nani huyo?
Ni nani huyo? Haleluya. Maana wakati ule Herode alimpata Yohana anahubiri Injili, watu wanasikia nguvu za Mungu, wanaona nguvu za Mungu, na Herode akasema no, hakuna mtu mwingine ambaye anahubiriwa, hakuna sifa za mwingine, ni zangu. Wewe Yohana unaongea kuhusu mambo ya Yesu. Yesu ni nani? Yesu ni nani? So Herode akamua Yohana, maana Yohana alikuja na injili ya Yesu. Haleluya. Amen. Yohana alikuja na injili ya Yesu. Alipoanza kuhubiri injili ya Yesu, wenye dhambi walimfuata Yohana, makahaba wakamfuata Yohana, wenye dini wakamfuata Yohana, wakatubu, wakaokoka. Haleluya! Kwa sababu Yohana anahubiri habari za toba, watu kuacha dhambi, kuacha dini, kuacha sheria na mila. So akasikia Herode, huyu Yesu ni nani? Huyu Yohana hubiri mambo ya Yesu, Yesu ni nani? So Herode akasikia uchungu. Haleluya. Akasikia uchungu, maana kuna jina linatajwa ambalo liko na nguvu. Amen. Herode akasikia uchungu, maana kuna jina alisikia linatajwa na watu wanautubu, wanaokoka. So Herode akasikia uchungu, akasema huyu jamaa ili akomeshwe hili jina la Yesu asiliongee tena, wacha nimuue. So akamkamata Yohana Batizaji na akamkata kichwa, akamuua. Amen. So aliposikia kwamba watu wanapona, mapepo yanatoweka, watu wanafunguliwa, akasema Herode, na ni nani huyo? Ni nini ufanyika? Kama ni Yohana nilishamuua, basi huyo ni nani? So akasema huenda Yohana amefufuka, na amefufuka na nguvu nyingi, wacha nitembee nisikie ni nani. Haleluya, asifiwe Mwokozi. Anasema Yohana nilimuua, lakini yeye anasikianga huenda amefufuka. So akauliza habari, ni nani anayefanya kazi ama miujiza hiyo? Akaambiwa huenda kuna nabii fulani anafanya hayo mambo. Wengine akasema kwamba ni Elia. Lakini Herode akasema no, si Elia, huyo ni Yohana amefufuka. So akatamani tena amkamate. Alidhani ni Yohana amefufuka, amalize tena, kumbe si Yohana. Wanafunzi wa Yesu walipotumwa walipewa powers. Haleluya. Yohana amekufa, lakini walipoona miujiza zikitendeka wakasema, hey, ni manabii hawa, ama ni Yohana, ama ni Yohana, ama ni Elia. Kumbe si Elia wala si Yohana, lakini mitume 12 disciples walipewa nguvu, wakaenda kuhubiri na ishara na miujiza zikafanyika. So Herode akasema no, sitakubali. Haleluya, asifiwe Yesu. Kwa nini Herode hakukubali? Alisikia kuna jina lingine linatajwa, alisikia kuna jina lingine linatajwa, na likitajwa watu wanapona, likitajwa watu wanafufuliwa, likitajwa mapepo yanatoweka. So Yohana amekufa, Elia amekufa, lakini kuna manabii hapa ama mitume wamepewa nguvu na Kristo, lakini hapa Herode anakataa. Haleluya, asifiwe Yesu. Naomba Yesu aachilie nguvu kwako. Inawezekana pia kwako. Sikia, haijalishi ni mangapi unayapitia, Yesu yuko na uwezo. Aachilie nguvu ndani mwako, aachilie nguvu ndani mwako. Natamani leo hii Mungu akutembelee na akutendee mema. Shout hallelujah. Ukimwamini anafanya.
Ukimwamini anafanya. Amen. Ukimwamini anafanya. Anafanya. Yuko. Tumwamini Kristo. Tuweke imani zetu kwa Kristo. Yuko na uwezo kutenda mambo makuu ndani mwako. Kwa imani hiyo ndogo ulionayo na kwa maombi hayo machache ambayo unaomba, ukiamini utukufu wa Mungu utauona. Ukiamini nguvu za Mungu utaziona. Wanafunzi walipotumwa wakaambiwa nendeni, so Mungu akawatia nguvu, akaweka nguvu ndani mwao, na walipoenda kule nje ishara na miujiza zilifanyika. Haleluya. Na Herode akaona na akasikia matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Alisikia kwamba kuna jina likitajwa mapepo yanatoweka. Kuna jina likitajwa hata wagonjwa wanapona. Haleluya. Ingawa Herode hakutaka injili ihubiriwe, Herode hakutaka watu wafunguliwe. Amen. Lakini Yesu alitenda mema ni kwa ajili ya watu wake. Haleluya. Inawezekana kwa mahali hapa na kuna mtu mahali amekataa usifunguliwe. Kuna mtu mahali amekataa usipone. Kuna mtu mahali amekataa usiinuke. Mipango yao iharibike. Mipango yao iharibike. Kama kuna Herode mahali amekataa usiinuke, naomba Yesu Kristo akutetee. Ni lazima Bwana atatimiza makusudi yake ni kwa ajili yako. Ni lazima Mungu atatimiza mapenzi yake ni kwa ajili yako. Msikia mtu wa Mungu, Mungu anahitaji tukamwamini. Yesu anatuhitaji tukamwamini ili mapenzi yake yatendeke kwako. Haleluya. Kuna mtu mahali anakasirika, hasikii vizuri, anapokuona unafanikiwa, anapokuona uko kwa amani na familia. Kuna mtu hasikii vizuri. Haleluya. Herode hakutaka watu wahubiriwe injili, akamuua Yohana. Kwa nini hakutaka watu wahubiriwe injili na wafunguliwe? Hakutaka. Ndio maana akamuua Yohana. Akamuua Yohana kwa sababu hakutaka watu wahubiriwe injili. Maana injili inapohubiriwa watu hufunguliwa, watu hupona. So hakutaka. Akamuua Yohana. Aliposikia watu wanapona kupita wanafunzi wa Yesu, akasema nani nani huyo? Yohana alishamuua, hao ni wakina nani? Hakutaka. Haleluya. Lakini Mungu alidhihirisha uwezo wake. Yesu alidhihirisha mamlaka yake, akatuma nguvu kwa wanafunzi, wakatembea kila mahali, na watu waliofungwa wakafunguliwa, wakapona, maana injili ilihubiriwa. Naomba hata masaa haya, kama kuna mtu amekataa usibarikiwe, naomba ubarikiwe mpaka ushangae. Kama kuna mtu mahali amekuroga, amekutesa, naomba Mungu wa mbinguni akutendee mema kwa hii ibada. Naomba mtu wa Mungu ufunguliwe katika jina la Yesu. Kwa hii ibada, kama kuna mapepo, kama kuna waganga, kama kuna mizimu, kama kuna wachawi, kama kuna mashetani wamekataa usibarikiwe, wamekataa usipone, wamekataa usiinuliwe, naomba hao mapepo yapigwe kwa nguvu za Mungu. Hao waganga waisiwe na nguvu, hiyo mizimu ipigwe, maana Mungu yuko na mpango mzuri ni kwa ajili yako. Alimtuma Yesu ili Kristo awafungue waliofungwa. Masaa haya ya mchana wa leo, kwa hii nyumba naomba nguvu za Mungu zijae mahali hapa. Kwa hii nyumba Naomba Roho wa Bwana afanye kazi mahali hapa kwa hii nyumba. Upanga wa nguvu za Mungu zishuke mahali hapa, na kila vifungo vivunjike, kila kamba zivunjike, kila nira zivunjike, kila uchawi ubomolewe right now. Nguvu za Yesu zishuke mahali hapa. Aliwatuma wanafunzi wake wahubiri Injili, watu wakafunguliwa, wakapona, mapepo yakang'olewa. Hata sasa kwa mapenzi ya Yesu, achilie neema kwa hii ibada, achilie nguvu zake kwa hii ibada. Ni wapi mtu wa Mungu umefungwa? Nguvu za Mungu zikusukie masaa haya. Ni nini mtu wa Mungu umefanyiwa? Naomba Baba akufungue, naomba Baba akuponye kwa hii ibada, upone. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Mchawi wako ambaye hataki ufanikiwe, ufanikiwe kwa lazima. Haleluya. Aliyekufunga, aliyekulani, aliyekuapia mabaya na hataki ufanikiwe, hataki uendelee, hataki upone, naomba Mungu akufungue. Naomba Yesu akufungue, hakutendee mema, ufunguliwe na asikie habari ya kwamba umefunguliwa. Upone, asikie habari ya kwamba umepona. Ubarikiwe, asikie habari ya kwamba umebarikiwa. Maana hakuna jambo gumu nalo mshinda Bwana. Herode akasikia watu wamepona. Herode akasikia watu wanahubiriwa Injili. Naomba hata sasa mchawi wako hakuone tena umefanikiwa. Muganga aliyekuroga hakuone tena unatembea. Hayo magonjwa ambayo yanakuandama yakuachilie, uhai upatikane, afya njema ipatikane. Moto wa Mungu, don't give up. Hallelujah. Kufanikiwa kwako wengine hawataki. Haleluya. Kubarikiwa kwako wengine hawataki. Kuishi kwa hiyo ndoa na kupata watoto wengine hawataki. Kupona kwako wengine hawataki. Haleluya. Waende hasara kwa jina la Yesu. Waende hasara mipango yao na maneno yao, Mungu wa mbinguni hayabadilishe, na makusudi ya Bwana yatendeke kwako, mapenzi ya Mungu yatendeke kwako. Hayo maerizi yao yapigwe, mizimu yao ipigwe kwa jina la Yesu. Laana zao zipigwe, bahari ipigwe, makaburi yapigwe, waliofungwa watolewe, wakombolewe. Haleluya. Amen. Herode alipomuua Yesu, Yohana, alidhani kwamba injili haitaendelea. Amen. Maana Herode hakutaka jina la Yesu litajwe. Amen. Hakutaka jina la Yesu litajwe. Ndio maana akamuua Yohana. Lakini Yesu akawapulizia nguvu wanafunzi wake, akawajaza na nguvu, akawajaza na Roho, na akasema nendeni mkahubiri injili. Haleluya. Hiyo ndio kazi Mungu amenipatia, nihubiri injili. Haleluya. Ndio maana sikai, sipumziki. Haleluya. Nahubiri injili. Maana kule nje kuna watu wamerogwa, wamefungwa na uchawi na uganga na mapepo na waganga, hawataki wale watu wafunguliwe. Lakini tunapoungana pamoja tukihubiri injili, watu wanakombolewa, watu wanapona, wanabarikiwa. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Mwambie mwenzako, weka imani kwa Bwana. Amen.
Herode hakutaka Yohana ahubiri Injili, akamuua. Lakini Yesu akamwambia wanafunzi wake, ninawatuma wawili wawili, pokeeni hizo nguvu mwende. Wakaenda na wakamwamini, na walipoenda ishara na maajabu yalitendeka. Wagonjwa walipona, waliopigwa na mapepo walifunguliwa. Kwa nini? Nguvu za Yesu zilikuwa ndani mwao. Roho wa Kristo alikuwa ndani mwao. Uwezo wa Mungu ulikuwa ndani mwao. Amen. So ninapoenda kuhubiri Injili pamoja na wewe na kuambukiza, naomba Mungu akuambukize hiyo roho. Naomba Mungu akuambukize hiyo roho, hautabaki wa kawaida. Naomba Bwana akuambukize hiyo roho, upokee roho wa Bwana, upokee nguvu za Mungu, hautaogopa. Yesu akawatia nguvu, wakaenda kuhubiri Injili na matendo makuu ya Mungu yakatendeka. Haleluya. Naomba kwa hii nyumba, mimi sihubiri mayai, sihubiri kugredi. Haleluya. Napokuhubiria injili hii, ikamate, amini Mungu, alafu Mungu aachilie nguvu ndani mwako. Amen. Usiwe mtoto kila siku. Ati kila siku chukua nguvu. Unakomaa. Neno la Mungu unaliweka hapa na imani. Ukiomba nguvu za Mungu ziingie kwako. Haleluya. Natamani kwa nyumba hii watu wa Mungu muwe strong. Amen. Muwe strong. Na ni hili neno ambalo nahubiria itawafanya kuwa strong. Neno la Mungu. Kuamini fimbo, kuamini neno la Mungu. Haleluya. Alafu na ishara na miujiza zitaandamana pamoja nasi. Haleluya. Mwenye macho makali ni Yesu. Anaona na anajua mambo mengi sana. Amini tu, tukimwamini tutaona nguvu zake. Nilikuwa jana peana ushuhuda kwa crusade. Nikasema kwamba kuna mtu mmoja ni mshirika, hayuko hapa, na mtoto wake. So huyo mama ni mshirika, na huyu mama ndo ni wale wa mama ambao walinipokea Kisumu nikija Kisumu hapa. Hao ndo wa mama walinipokea Kisumu na wakaniambia pastor, hapa ni mahali fulani, hapa mahali fulani. Hata kiwanja ya kwanza pale Kibos, wapi Enigma, hao ndo walitafuta, sababu hao ni wakazi wa hapa. Amen. So walikuanga wengi, but wengine washaenda, but yeye alisema pastor, sasa mimi sibanduki, najua kuna kitu kwako, sibanduki, niko hapa. Wale wengine wote walienda, but akabaki. So katika wale wamama walinipokea Kisumu, karibu wote walienda, hawako hapa sasa. Walibebwa na mawimbi. Utoto. Sikia, usiwe mtu wa kuyumbayumba hivi. Simama na Mungu wako. Simama na Mungu, wewe sio bendera. Watu wa Mungu mtanielewaje? Sijui niwaambiaje, sijui. So mama akaniambia, pastor, mimi ninakujua. Sitoki. So huyo mama second ni mtoto wake wa nadhani wa 4 ni msichana. Ameweza form 4. So akawa anafanya kibarua Naivasha. Baadaye anakujanga hapa kanisani na mama yake. So one day akamwambia, mami, tabia zako sio mzuri. Hii tulia, kaa na Mungu. Kama pastor, mimi niko sawa. Akamwambia, no, uko sawa. Umeanza kusumbua mama yako. Na mama yako hana bwana, Nyinyi mmezaliwa hivyo. Hao wengine kwa baba yao ni huyu, wengine kwa baba yao huyu, wengine. Sasa wewe ukianza hii tabia si ni mbaya? Si tule utafute Mungu at least upate ndoa ya heshima. Baba pastor, mimi niko sawa, sina shida. Kama ni sawa, lakini kuna shida. Akarudi Nakuru, Naivasha, and then auja tena hapa kwa mama yake. Alipokuja nikamwona pale kwa mlango anaingia na mama yake. Msichana tu. Haleluya. Hivyo nikamwangalia na nikajua huyu msichana ako na mimba 3 months. Na mama kajui. It was Sunday. So Monday wakaja kanisani na mama yake kwa ushauri. Kama mama yake, mama, mtoto wako ameketi pale ako na shida, amekwambia? Akaambia hajaniambia ako na shida. Hajakwambia? Akaambia bado. Akaambia huyo msichana wako ako na mimba. Tena miezi mingapi? Akaambia pastor, ukweli? Akaambia ya, ako na mimba miezi 3. Kama hajakwambia basi mimi nikwambie mapema uelewe. Akaambia sawa, nitamuuliza. Akaambia utamuuliza baadaye. Alipokuja binti kwa kiti mshauri, akamwambia wewe, nilikwambia wacha tabia mbaya. Sasa uko na mimba miezi 3. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ni uongo? Hakujibu. Nikamwambia niambie. Akasema pastor, ni kweli niko na mimba. Miezi mingapi? 3. Na nikamwambia nilikwambia usifanye kitu. Nikamwambia sasa sikia, huyo mvulana aliyekupatia mimba hata kuoa. Nikamwambia pastor, ananipenda. Kwao ni si Ogunja, ananipenda. Anambia hakupendi. Sasa pastor aliniambia na siambia hakupendi. Utaona huyo mvulana atakuhepa. Mimba ikiwa na 4 months kuelekea 5 months atakimbia. Kama pastor hawezi, akamwambia ni sawa. Mimi nikamwombea, akarudi wapi? Naivasha. Mwezi wa akona 3 months ndio. Kakaa hapo na kijana 1 month. Ilipoingia mwezi wa 5 akamwambia yule msichana, nenda nyumbani kwa mama yako, nitakuhudumia. Kila kitu kuhudumia, ukizaa utarudi. Msichana akakuja. Haleluya. Alipokuja akaniambia pastor aliniambia nikae na mamangu atanihudumia na nikizaa nitarudi. Nikamwambia amekudanganya. Hiyo ndo out ni wapi? Nikamwambia nakupata wiki ngapi? 3. Saa hii atakupata 500, 1000 within 3 weeks. Simu yake kwangala hautampata. Hivyo ni basi hivyo. Pastor haitawezekana, utaona. Hivyo hivyo kikaumana. Haleluya. Nikamwambia mami, uko na ujauzito wa 3 months na mtoto aliye ndani ya tumbo lako namjua. Sitakwambia, lakini wakati uko karibu kuzaa niambie, nikwambie ni mtoto gani umebeba. Nikamwambia hivyo na mama yake. So wakija kwa maombi, naambia mami, utazaa vizuri, hakuna operation. Na wakati unazaa nipigie simu nikwambie ni mtoto aina gani umembeba kwa tumbo lako. Haleluya. Wakaenda saa juzi Wednesday, tumbo inamuumanga, mamake akamchukua hospitalini. Pastor, simu ndo ndio. Pastor, tuko hapa. Wapi? Hospitalini. Nini mbaya? Msichana wako anataka kujifungua. Anambia haina shida, azae vizuri na azae Samii. Sasa anambia yeye azae kijana, azae tu kijana. Huyo mtoto azae kijana. Anambia kweli, anambia atazaa vizuri bila operation na atazaa mtoto mvulana. Mimi nikalala. Haleluya. Asubuhi simu, amezaa saa ngapi? Saa 8 usiku, na amezaa kijana. Sasa mama ananiambia, pastor, Ananiambia, "Pastor, na wewe ulijuaje?" Akiwa 3 months sikujua mimi, ulijua. Na sasa amezaa mtoto kijana, ulijuaje? Nikamwambia, mama, hiyo ni siri ya Mungu. Haleluya. Mungu ananiongelesha na hapa. But vitu mingi anafichanga. Anaongeanga Mungu. Tukimpenda Mungu anaongea na anafanya. Nikamwambia mama, huyo mtoto atazaa vizuri bila operation na mtoto mwanaume. Sasa jana akanipigia simu, akaniambia, "Pastor, mtoto wangu ako vizuri na mjukuu ako vizuri, lakini mtoto ameanza kubleed." Nikamwambia, "A a, siko bleed. Hiyo bleeding saa hii ikatike. Ni ya kimapepo, ikatike." Na hivyo hivyo katika. Haleluya. Mungu anafanya. Anafanya Mungu. Haleluya. Naomba hata masaa haya afanye ni kwa ajili yako. Mimi sielewi uko na shida gani, mimi sijui unaugua nini, lakini Mungu anajua. Naomba huyu baba hakutembelee kwa hii ibada, akutane na mahitaji ya moyo wako. Just believe. Amen. Kwa crusade juzi nikasema kwamba kuna mtu hapa anatokwa na damu, anaumwa na kitovu hapa, inamsokota kitovu na damu, ana bleed na haiishi. Amen. Nikasema kuna mtu hapa around anaumwa na kitovu na ana bleed na damu yake haistop, akuje nimwombee. Yule mama alikuwa kwa nyumba yake, alikuja. Amen. Baada ya maombi ananiambia, "Pastor, ni mimi. Umesema kuna mama ana bleed, anaumwa na kitovu na damu inamwagika na haponi. Pastor, nimesikia hiyo sauti ukiongea. Pastor, nimekuja, ni mimi." Haleluya. Mungu huongeanga na Mungu anaona. Yale ambayo msiyaoni, Mungu anaona. Yale madaktari hawaoni kwako, Mungu anaona. Yale waganga hawaoni kwako, Mungu anaona. Kwa hii ibada naomba macho ya Bwana yakutazame na upanga wa Bwana ushuke mahali hapa. Magonjwa, visirani, kila ndoto mbaya, kila uchawi hukuachilie, maana Yesu yuko na uwezo kutenda mema ni kwa ajili yetu. Amen. Ambia mwenzako, just believe. Haleluya. Mama, ni wewe? Ah, nakuja. Nakuja. Ah, Mungu ni mzuri Bwana. Haleluya. Angalia mwenzako mwenye Nyasaye ber. Mwambie, mwangalie mwenye Nyasaye ber. Nyasaye ber. Hapa hakuna mayai hapa. Hakuna mayai. Mama, na uko na afya kuniliko. Opak Road. Hebu pate microphone hapo kidogo. Nishaanza kuhubiri sasa hii tunaomba tunaenda crusade. Kimbia nyako be, kimbia. Mkasirika? Mkasirika? Uko sawa? Salimia. Okay. Ha? Si huyu wewe, si huyu wewe. Wewe, si huyu, ni huyu. Mama karibu. Testimony. Mama karibu sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi nimeshukuru Mungu.
Amen.
Nilikuwa na cancer stage 4.
Cancer stage 4.
Na ulikuwa ukiniombea we na mama.
Ndio.
Lakini nilikwambia wameniandikia niende kwa PET scan
Ndio.
ambayo inaangalia kila kitu kwa mwili.
Kwa mwili mzima.
Kwa mwili mzima.
Ndio.
Imetoka ati hakuna kansa hata kidogo.
Hata kidogo. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Yule mama alinipenda kama mwanawe. Nikamwambia pastor, nibebe imani. Akiwa Nairobi hospitali, nikamwambia pastor, kuna wakati alikuwa kwa Nairobi amewekwa mipira, anapumua na mipira. Lakini kwa usawa, nikamwambia pastor, niko Nairobi, naomba tu unibebe imani, niombe tu pastor. Nikamwambia mama, usijali, Mungu tunayemwabudu kuna uwezo, huko huko uliko atakuhudumia, atakuponya. Amen. So alipoenda kwa check up, nikamwambia pastor naenda. Nakumbuka alisimama pale pale akamwambia pastor, saa hii nakaribia kwenda kwa check up, pastor niombee. Nikamwambia mama nenda, watakuwa mama, hebu niambie kile nilikwambia wakati ukienda.
Uliniambia hakuna ugonjwa na
Nilikwambia nenda, watakupima na hawatapata nini?
ugonjwa.
Nani nakumbuka hiyo kitu nilipokuwa nikimwambia? Nani nakumbuka maneno kama ulikuwa? Nilimwambia nenda mama wakucheki na hawatapata ugonjwa kwako. Haleluya. Sikieni watu wa Mungu, yale madaktari imewashinda, mapastors imewashinda, waganga imewashinda, kanisa imeshindikana. Yuko Yesu, yuko na uwezo. Tukimwamini yeye ni fimbo kubwa, tukimwamini yeye ni moto ulao, tukimwamini ni nyoka wa shaba. So cancer stage 4 walimpima wakathibitisha kwamba yuko na cancer stage 4, lakini nilimwambia mama nenda na hakuna magonjwa kwako. Neno la imani. Haleluya. Naamani alipokuwa na magonjwa ukoma, alipoenda kwa Elisha, Elisha alimtuma Gehazi, akamwambia Gehazi, mwambie Naamani aende mto Jorodani aoge mara 7 na atapona. Neno la imani. Amen. Na alipoenda ukoma wake ulimuishia. Yule mama alimwambia tu nenda mama, atakupima hawataona. Kwa imani tu na Mungu ametenda. Amen. Basi wewe hapo ulipo unaugua nini? Weka imani yako kwa Mungu. Unaugua kansa, ni HIV, ni pressure, ni magonjwa gani? Mimi siponyi, lakini kwa imani amini Kristo, kwa maombi haya upone, ufunguliwe na maisha yako yabadilishwe. Haleluya. Inawezekana through faith. Mami, kula ngege, kula mbuta, kula kadel, kula omena, tandika Uganda, kamata ringo, kula, tembea na maringo, umepona. Tembea na maringo, hakuna magonjwa kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Na kama ni mapepo alikurushia, yaende kwao wenyewe. Na kama mtu alikurushia, imkamate mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Pastor, mi nataka kuomba tu washirika, ni bidii, unafanya bidii kwa maombi kumtafuta Mungu,
Ndio kumtafuta Mungu. Amen.
kwa sababu kama una bidii, nimeona watu wengi tulikuwa nao wameenda,
Ndio walivunjika mioyo.
sasa walivunjika moyo, wenye tulikuwa nao kwa hospitali ya
Ndio hospitalini walifariki
walikufa karibu 10.
karibu 10.
Sasa mimi nashukuru Mungu wa hii madhabahu.
Mungu ni mwaminifu.
Kila nikija lazima niende kwa madhabahu na nitoe sacrifice, niombe Mungu atoe hii ugonjwa si yangu.
Ndio. Ndio. Amen.
So ni bidii ya mtu.
Amen.
Pastor ataomba, lakini wewe roho yako iko wapi?
Ndio. Amen.
Anaweza kuomba na roho yako haiko, hautapona.
Ndio. Haiko. Ni ukweli.
Sasa ni bidii kuja kanisani. Mimi nilianza hii kanisa nikiwa Kibos na sikukuwa na ugonjwa, lakini imenifanyia mambo mengi na watoto wangu.
Weka Enigma. Yeah. Ndio. Amen.
Ugonjwa ilinishika nikajua hii ni shetani ananichezea.
Ndio.
Anataka anipige roho, lakini sikuacha Mungu na sikuacha kuja kanisani.
Ndio. Amen. Amen.
So ni bidii yako. Nashukuru Mungu Pastor, nashukuru mama kwa maombi zenu.
Amen. Mungu akubariki sana mamangu.
Asanteni.
Sifa na utukufu zimrudie Yesu Kristo. Amen. Hata pia wewe weka imani kwa Mungu upone leo. Kama ameponya kansa, basi ukimwi ni nini? Amepona kansa, basi pressure ni nini? Ameponya kansa, basi TB ni nini? Kama ameponya kansa, ni unajua kansa ni very niseme nini? Ukikompea kansa na ukimwi, kansa iko mbele, si ni kweli? Si ni kweli? Hata madaktari wanasema kwamba kansa na ukimwi, fadhali ukimwi kuliko kansa. Maana kansa inararua, inakukula. Amen. HIV unapewa madawa unatumia, at least unapata nguvu. Haikuponyi hiyo dawa, lakini unapata nguvu fulani, unasongeza miaka. Lakini kansa haisikii, na symptoms zake pia ya kansa inaingiliana na HIV. Lakini kansa imekula wengi, tena wakubwa wakubwa wenye mapeni, matajiri, imewaramba. Naomba ndani ya hii nyumba Mungu aachilie neema, magonjwa ya kansa yatoweke, ukimwi utoweke, arthritis iondoke, magonjwa yote Yesu Kristo hatuondolee na tupone. Amen. Just believe God. Testimony, karibu. Amina.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Caroline Akinyi.
Karibu sana mama.
Sasa unakumbuka nikija one on one nikilia, nikikwambia bibi ya ndugu yangu alitoka ghafla akawacha boma peke yake.
Microphone. Nakumbuka ndio mama. Microphone, microphone.
Ukaniambia atakuja tu.
Ehe.
Lakini
Nilikwambia atakuja tu.
bado nilikuwa nalia tu.
Nakumbuka ya.
Pastor, ni bidii.
Ndio. Ehe. Ni bidii ya kutafuta Mungu.
Nilifanya bidii.
Ndio.
Huwa nakuja kanisani, nachukua mchanga, najua kenye nafanya.
Ndio.
Huko kwetu hakuna mtu hata mmoja.
Ndio.
Mama yangu aliaga dunia akawacha tu baba hivyo peke yake.
Ndio. Mhm.
Sasa huyo mama ndiye alikuwa huko.
Mhm.
Alitoka tu kighafla akatoa watoto akatuma Nairobi kwa baba yao, akaenda tu hivyo.
Mhm. Ndio.
Nilikwambia uniombee, lakini nilikuwa nalia pastor.
Ndio, nakumbuka. Nakukumbuka mama.
Nikienda huko nikiona boma nalia pastor.
Mhm.
Huyo mama amewacha kila kitu, amenunuliwa kila kitu, iwe kitu ya stima, iwe kitu ya nini, ako nayo, na alifungia kwa mlango.
Ameacha kila kitu. Mhm. Ndio. Akakimbia.
Sasa hiyo boma ilikuwa tu njia ya watu kupitia.
Ndio.
Nikasema na hii boma sitaibiwa.
Ndio.
Pastor, nilienda huko wakati ndugu yangu alikuwa amekuja, lakini vile alisikia nakuja akatoroka.
Ehe. Ndio. Ehe.
Nikaenda nikasema mimi nitaenda tu na uchawi wangu huko.
Ndio.
Nilienda na mchanga, damu ya Yesu, maji, chupa moja nilimaliza huko yote.
Ndio.
Na kitambaa nilitoa nikaweka huko, aki Mungu kumbuka hii boma, huyu bibi tu arudi.
Ehe. Ndio.
Sasa bwanake nilikuwa naongea na yeye, Kevin, si ukuje nyumbani, ukuje kwa hii kanisa yetu one on one, uambie pastor kenye unaona.
Eh, ndio. Mhm. Ndio.
Akasema nitakuja. Ni lini? Nikamwambia Monday.
Ehe.
Akasema Monday niko. Kufika hiyo Monday alishaenda Nairobi usiku.
Ehe.
Nikasema huyu mtoto ananichezea, ataona vile uchawi wangu itafanya.
Ndio.
Nikampigia simu, uko wapi? Nairobi. Na mbona hukufanya vile tuliongea? We Karo, huyo pasta yako unataka nionyeshe kwa TV? Mimi sitaki, sinamjua. Nikamwambia si ule mkubwa, huyu ni wetu wa huku, hana TV.
Ehe. Ndio.
Basi nitakuja. Akanidanganya tu hivyo.
Ehe.
Vile niliwacha hizo mchanga huko pastor, huyu mama alikuwa ananipigia simu kila siku, ananiuliza, auntie, Ulikuwa unataka nirudi nyumbani.
Ndio. Ehe. Ehe.
Mbona hujafanya bidii nirudi? Mimi nataka kurudi nyumbani.
Ehe.
Nikamwambia weka tu pole pole, nataka urudi nyumbani kama bwana wako hako.
Ndio.
Aone vile utarudi nyumbani.
Ndio.
Nikaambia ndugu yangu, ndugu yangu, sasa mimi nataka hii wiki iliyopita ukuje, bibi amekubali kurudi.
Ehe. Ndio.
Akaniambia na wewe mchezo yako hiyo utaweza. Huyo bibi akishaenda kwao hautaweza. Nikamwambia wacha tuachie Mungu.
Ndio.
Kama sitaweza.
Ndio.
Ilifika on Sunday.
Ndio.
Niliambia ndugu yangu ako nyumbani.
Aha.
Nikampigia.
Ndio.
Akaniambia yeye ako nyumbani, ashaenda Kabondo.
Ehe.
Hayuko nyumbani.
Ehe.
Atarudi on Thursday.
Ndio.
Nikamwambia basi, hiyo on Thursday wacha niongee na huyu bibi tukuje Friday tutengeneze maneno.
Ehe.
Vile nilimwambia hivyo akanitumia pesa, sikumuomba.
Ehe.
Akatumia bibi yake nauli, hakuombwa.
Ndio.
Alafu tukakuja on Friday.
Aha.
Nilifika huko saa 4 asubuhi.
Ndio. Ndio.
Kupiga simu pastor, nilitaka tu kulia.
Eh. Eh.
Bibi amenifungia simu.
Eh.
Nikatuma message, apokei.
Eh.
Nikafika nyumbani.
Ndio.
Nikamuuliza na huyu bibi hajafika hapa.
Aha.
Sasa ona.
Ndio.
Hizo mchezo yako iko wapi sasa? Huyu bibi hautampata.
Ehe.
Nikamwambia nitampata. Nikamwacha kwa nyumba.
Kwa ufupi.
Nikaenda nje.
Kwa ufupi.
Nikaroga hiyo boma nikiita jina ya huyo msichana.
Eh.
Alitoka tu saa 8 kidogo ndugu yangu kuenda kuangalia ile gari yake.
Eh.
Vile imekaa.
Eh.
Akaona msichana ndio huyo anakuja.
Aya.
Alikuja mbio.
Mwenyewe.
Karo.
Ah.
Anakuja.
Akakuja.
Alifika.
Vigelegele kwa Bwana Yesu. Naye amani patikane kwao kwa jina la Yesu.
Sasa pastor, vile nilimuita nikapeleka huyu msichana nyumbani.
Eh. Ah.
Tuliongea, tulikubaliana.
Eh. Eh.
Yeye pia alikubali, akaniambia anapenda bwana yake.
Eh.
Wamekaa.
Wamekaa.
Sasa hiyo Friday, mchawi alikuja, akatuangalia akarudi.
Eh. Eh. Akarudi.
Mimi nikachukua ile mchanga pia nikamrushia.
Eh.
Akaenda kabisa.
Okay.
Vile alienda, pastor, tuliongea.
Eh. Eh. Eh.
Walikaa. Mimi nilirudi, sikulala.
Walikaa. Okay.
Nikafika usiku saa 3.
Asante. Sasa Haya, tulia, tulia.
nikalala. Leo amenipigia simu asubuhi na simu ya bwana yake.
Eh. Eh.
Akaniambia wako salama.
Wako salama.
Umenifanyia vizuri.
Ah.
Nikamwambia usinipigie
Vigelegele kwa Bwana Yesu.
Asante. Sasa pastor.
Mama, Tulia, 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 tulia. Nikuulize. Huyo ndugu yako na huyo mke wake. Wako watoto wangapi?
Wako na watoto 4, walikuwa watano, mmoja alifariki.
Haya, huyo hata narudi. Tuko mwezi gani sasa? Tuko mwezi
Mwezi wa 3.
Wa 3.
Inaisha.
Inaisha. Mwezi wa 5 mpigie simu ife kwambie wifi unakaaje? Iwinjo.
Nimepokea kwake.
Aya.
Amen.
Mwezi wa 5.
Hivyo hivyo pastor ndio nataka.
Asante, asante.
Tulie.
Asante.
Pastor, vile nilitoka huko.
Hey. Hey.
Akina umo na kichwa.
Nani? Hey.
Mimi hata sikuwa na nguvu vile nilipanda gari.
Hey.
Nilioga tu na ile maji yetu ya nini na hiyo mchanga.
Eh.
Nikapata tu nguvu kidogo, lakini bado naumwa na kichwa.
Ah, hiyo isikusumbuange.
Niombe, pastor.
Hiyo isikusumbuange. Hiyo hata isikusumbuange. Saa hii tu inaisha.
Aya.
Hiyo ni kitu kidogo sana.
Asante.
Haleluya, kwa haraka sana. Mwingine ni nani kwa haraka? Muda umeenda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe pastor.
Amen.
Pia mimi niko na furaha sana siku ya leo.
Amen. Amen.
Pastor, ulifundisha sisi hapa kila mtu atafute Mungu wake
Eh. Kila mtu atafute Mungu wake Na ajue kuomba.
na ajue kuomba. Hata kama wewe yuko lakini utujue kuomba.
Utaomba tu.
Amen. Pastor, niko na furaha.
Ndio. Asante.
On Monday walinipigia simu usiku ati dada yangu mkubwa amechanganyikiwa akili.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
Pastor, niliomba.
Ndio.
Niliomba.
Amen.
Na niliiba hapa damu ya Yesu.
Ndio.
Nilikuwa nayo kwa nyumba.
Ndio.
Pastor, nilitoka hapa saa 3 kama naelekea huko Nyaera.
Ndio. Ehe, Nyahera.
Usiku.
Ehe.
Nilipelekea dada yangu hiyo damu ya Yesu.
Amen.
Akameza na hiyo dawa yenye walikuwa wamenituma nayo.
Ndio.
Pastor, hiyo damu ya Yesu ilifanya dada yangu ametulia akili,
Ehe. Akatulia,
akatulia,
akapona vizuri.
akaanza kupona, kwa sababu alikuwa anaona watu wanakimbiza yeye, wanakimbiza yeye.
Ndio.
Na nilijua tu hii ni devil worship ndio wameshika huyu dada yangu.
Sasa ako salama.
Saa hii niliwacha yeye akalala.
Ehe. Amelala.
Siku moja nikarudi huko nikamchukua yeye.
Na uponyaji utue huko kwake na azidi kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Pastor, nilirudi na yeye kwa nyumba yangu hapa town.
Ehe.
Ameanza kutulia.
Ameanza kutulia.
Ameanza kutulia kupitia hiyo maombi.
Na Mungu azidi kumfungua na amponye zaidi kwa jina la Yesu.
Pastor, kwa crusade ya Koyango day 3 nilikuja na yeye.
Ndio. Day 3. Na yeye?
Nilikuja na yeye.
Ehe.
Hata leo nimekuja na yeye.
Ako hapa.
Ako hapa.
Ako wapi?
Ako hapa.
Haya. Madhe inkanye. Madhe inkanye, inkanye. Mama uko wapi? Oh, uko hapa. Unaendeleaje mama? Unaendeleaje? Unaendeleaje?
Pastor, siendi poa.
Hawendi poa. Nini mbaya na wewe? Nini mbaya na wewe?
Pastor, ninataka niongee ukweli. Udanganyifu ni mbaya mbele ya watu.
Ndio. Ndio.
Hata vile nimekaa saa hii, kuna mtu ya sijui inaitwa DS, sijui watu wanafuatafuata watu ni DSI, sijui DSI. Na huyo mtu simjui.
Au mjui?
Mi nilitoka Kisumu, nilikuwa nafanya hapa Kisumu, nikaregea nyumbani Nyahera.
Nyahera.
Sasa sijui kitu ilifanyikana Nyahera huko mahali ambapo nimeoleka. Sasa dakika kidogo mahali tulikuwa tukikaa, Mi nasikia kama mtu anaongea kwa mbali na mimi ndiye anaongea kwangu.
Ndio.
Mi sitaki nidanganye watu. Hata saizi nimekaa hapa, nikitoka tu hapa, hata anaona mimi vile niko.
Na leo hiyo inaisha. Akufe leo, akufe leo huyo mtu. Anasikia hapo alipo na apigwe na upanga wa Yesu. Akufe leo, na kuanzia leo you will be free.
Alafu pastor, sasa vile ushaongea hivyo, sitaki nikitoka hapa tudanganyane.
Don't worry, nitakwambia mama.
Watu wa pikipiki mkuwe mtilivu kabisa. Msitrack mtu ambapo hamjui. Msitrack tena.
Sawa. Hao watakufuata wanakuacha tu hapa hapa, hapa hapa tu. Stori zao na wewe inaisha tu hapa hapa. Amen.
Amen.
Lazima ufunguliwe na ukombolewe kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah.
Amen.
Ninaamini testimony pale haraka kwa haraka sana pale. Kuna mtu alikuja hapa kanisani, haishi hapa, anaishi sawa. Thank you. Wale kwa TV, Mungu awabariki na waponye kwa jina la Yesu. Wakipona hapa pia huko kwa TV mpone na mfunguliwe kwa jina la Yesu. Thank you. Bwana Yesu mtakatifu mwenye mamlaka na uwezo, asante ni kwa sababu ya wema wako na fadhili zako mfalme. Bwana Yesu, nabariki madhabahu haya tunapokutolea Yesu, tenda miujiza na ishara. Yeyote anayeenda madhabahuni kukutolea sacrifice yake, prophetic number, tithe, chochote kile ametamani kwa moyo wake, Yesu ukamtendee. Wengine wanalia hawana ndoa, biashara zimeharibika, afya ni mbaya. Yesu tenda mema kwenye madhabahu haya, bariki watu wako, fungua watu wako, ponya biashara zao, ponya ndoa zao, ponya jamii zao. Hii madhabahu ijae nguvu zako na kila mmoja sawia na mahitaji yake ukapate kutenda. Naye katika madhabahu haya Yesu mtende mema. Wenda wengine hawana imani, lakini Yesu kwa rehema zako hii madhabahu inene mema ni kwa ajili ya watu wako. Asante Bwana Yesu kwa wema wako. Nimebariki madhabahu haya na uwezo wako Baba ukapate kuonekana. Kwa jina la Yesu nimeomba na kubariki madhabahu haya. Amen. Asante Bwana Yesu. Naomba mtu wa Mungu fanye tu haraka. Naomba tufanye tu haraka.
Leo yeye habadiliki, anabaki ni yule yule.
Milele.
Ninasema Yesu ni yule yule
Jana hata leo, yeye habadiliki, anabaki ni yule yule.
Yesu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki, unabaki ni yule yule. Ninasema
Yesu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki, anabaki ni yule yule.
Ninasema
Yesu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki, anabaki ni yule yule.
Ninasema
Yesu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki, anabaki ni yule yule.
Tuimbe tena,
Yesu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki, anabaki ni yule yule.
Twende tena,
Yesu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki, anabaki ni yule yule.
Tuimbe tena,
Yesu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki, anabaki ni yule yule.
Yesu mtakatifu mwenye mamlaka na uwezo, uletolewa kwa sacrifice na ukasema kwamba umetolewa ili kuwafungua waliofungwa, kuwaweka huru waliotekwa. Bwana Yesu, haya ni mahitaji ya watu wako, wameandika mahitaji yao kwenye bahasha hizi. Macho yako mfalme ni makali, yanaona mfalme mahitaji ya watu wako hawa. E Jehova, tenda miujiza na ishara, jidhihirishe masaa haya, jitukuze ni kwa ajili ya watu wako. Wameandika mahitaji yao, wameandika shida zao, wameandika matatizo yao, wameleta mfalme matatizo yao mbele zako. E Jehova, kwenye madhabahu haya kutana mfalme na mahitaji ya watu wako, kutana mfalme na machozi ya watu wako, kutana Baba na shida za watu wako. Wengine mfalme wamepigwa na madhabahu ya ulevi, hayo madhabahu yavunjike leo katika jina la Yesu. Wengine mfalme wamepigwa na madhabahu ya talaka, hayo madhabahu yavunjike leo katika jina la Yesu. Wengine mfalme wamepigwa na madhabahu mfalme ya magonjwa, wengine mfalme wamepigwa na madhabahu ya uchawi. Kila madhabahu yavunjike, kila laana ziwaachilie, magonjwa yawaachilie, ndoto mbaya ziwaachilie, rejection spirit iwaachilie, kila maroho yanayotesa watu wa Mungu, umasikini na ufukara, hayo madhabahu, hayo maroho ninayavunja, yaachilie watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo ali hai. Yesu, jidhihirishe, kutana na matatizo ya watu wako. Wameandika mahitaji yao, wameyaleta kwako. Ewe Yesu, jidhihirishe kupitia ibada hii, waponye kwa ndoa zao, waponye kikazi, kibiashara, waponye kiroho, waponye kiafya. Watu wa Mungu wapone, na sifa na utukufu zikurudie. Wametoa sacrifice, maana Mungu ulisema ya kwamba mfalme, tunapoenda madhabahuni na sacrifice za kwetu, wewe Mungu hubariki mikono yetu. Wamekutolea sacrifice za kwao, wamekutolea prophetic sacrifice, wamekutolea hata tithe. Yesu, tenda mema ni kwa ajili ya watu wako. Wabarikiwe kwenye mashamba yao, wabarikiwe Kwa biashara zao, wabarikiwe kwa ndoa zao, wabarikiwe kule kazini. Nyota ya ufanisi itue ndani ya watu wa Mungu. Napowabariki na kuwatendea mema, heshima na utukufu zikurudie. Katika jina la Yesu nimeomba na kubariki watu wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Asanteni sana. Nyasaye ogwedhi mang'eny. Watu wa maana sana, mbarikiwe kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, wakaaji wa Kisumu. Naitwa Pastor Sammy Ayub, kanisa la New Church hapa Kisumu, maeneo ya Kalusi, barabara ya Kibos.